ZumaridiNews TV.
Basi na mimi na kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyeziumba mbingu nazo nchi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, kwa neema yake upendeleo kunikirimia mwanaye kwa siku njema takatifu ya leo. Atukuzwe Mfalme. Nimelala salama, nimeamka salama kwa neema ya Mungu pekee, wala si kwa akili ya mwanadamu. Na mpaka sasa niko katika madhabahu yake takatifu nikiwa mzima wa afya njema, si kwa akili yangu wala kwa fahamu zangu, ni kwa neema ya Mungu pekee. Ni mzima wa afya njema. Wengine ni wagonjwa mpaka sasa, wengine wamelazwa mpaka sasa, hawapumui, wanapumulia kwa mashine. Lakini mimi na wewe tunapumua kwa mkono wa Mungu aliye hai. Sema amina, Bwana Mfalme. Hivyo nina kila sababu ya kusema asante Mungu kunikirimia uzima nilio nao. Wengine wako kuzimu wanaliwa nyama mpaka sasa, wanaadabishwa mpaka sasa, wanapigika na kufanya kazi za kila aina mpaka sasa. Lakini mimi na wewe tuko duniani tunamwabudu Mungu wa kweli mpaka sasa. Nina kila sababu ya kumwambia Mungu asante, si kwa ujanja wangu wala kwa fahamu zangu hata kumkirimia neema ya uzima na uhai nilio nao siku ya leo, bali kwa nguvu ambayo imetushika sote, tunatembea nayo, tunaamka nayo, tunalala nayo, tunaenda nayo katika shughuli zetu za kibinadamu. Sema amina tena, Bwana Mfalme. Hivi hatuna budi kusema asante. Sisi ni wazima mpaka na watoto wetu wazima, mpaka na familia zetu wazima, mpaka na waume zetu wazima, na wake zetu wazima, waume zetu wazima, wake zetu wazima, watoto wetu wa kuzaa wazima. Sema amina, Bwana Mfalme. Hakuna aliyelazwa aliyeongezwa drip ya damu au drip ya maji au ambaye ana sindano za masaa kanisa zima ipo. Sema amina, Bwana Mfalme. Ni kwa neema ya Mungu pekee tunatembea, tunaishi kwa neema ya Mungu pekee. Hivyo hatuna budi kuja kumwabudu, hatuna budi kuja kumtukuza kwa amani iliyojitosheleza. Maana anatulinda, anatusimamia, tunauona uso wake, tunapanda magari, tunafika salama. Juzi hapo tunasikia Isini kumekuwa na ajali, mtu kafuatwa na gari imetoka njia ikakamgonga kwenye biashara yake akafa. Umeona hapo Isini imehama njia, kosa breki, kaenda kama kwenye biashara yake na anapouza mbali na barabara ikamsigina. Sema amina, haleluya. Kaacha watoto, shetani akamuendea. Wewe unakaa nje ya barabara, wewe nikufuata hapo kwa chuoni, mimi na wewe na shetani, nani mkubwa? Akafuatwa, akaenda akapasula pale pale kwenye meza yake ya kuuza vitu na vitu vikasambaa kati Iseni hapo kwenye soko la Iseni, yuko nje ya barabara, gari ikamfuata mpaka hapo ikamtusua. Sema amina, Bwana Mfalme. Sema hivi. Akaijiwa, akaja akaijiwa kwa staili hiyo, akashuka. Lakini sisi leo watoto wa Zumaridi, ajali kwetu ni ndoto. Ajali kwetu ni ndoto, na ndoto ikija tunaivunja. Sema kanisa. Tunavuka barabara, tunapanda magari, tunapanda bajaji, tunapanda pikipiki, tunapishana nazo, zinatukosa kosa, zinatukwaruza kwaruza tu. Kwa sababu tamko la Mungu sio kufa kwa ajali. Atukuze mfano. Tamko la Mungu sio kufa kwa ajali. Kila Barabara vizuri. Niliangalia kuna hapo nikapita salama. Aliyekuwa amekaa nje ya barabara, gari ikamfuata hapo hapo ikamtusua akiwa mbali kabisa na barabara. Hivyo ni kwa neema. Neema ya Mungu imetuijilia wanadamu. Vitu kama hivyo kwetu ni ndoto. Vinaona vinavunjwa, vinaona vinabomolewa. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Hivyo hauna budi wewe kusema asante mbele za Mungu. Hauna budi kusema Mungu, nimeimaliza wiki salama, nije kwako nikushukuru. Kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu niko mzima majani. Natembea barabarani, navuka lami, napanda bajaji, napanda pikipiki, napanda gari, nafika salama. Sina budi kusema asante Mungu kwa neema yako ya upendeleo. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Hiyo ni neema tumekirimiwa kanisa hili. Ukimchunguza aliyekufa hapo anaabudu. Sema amina, mwana mfalme. Lakini anayeabudu kwa Mungu anayetukanwa kila leo ni mzima. Kila leo ni mzima wa afya njema. Kila leo ni mzima. Kila leo ni mzima wa afya njema. Tunamwabudu Mungu anayeishi, Mungu anayesikia, Mungu anayeishi ndio tunayemwabudu sisi. Sio Mungu ambaye kanyamaza, anayeishi, anayetazama kondoo zilizoko katika mikono yake na kuzilinda. Amen, haleluya, haleluya. Naomba ukae. Leo umekuja kuni surprise eti mecha hivi. Naona watoto wanapenda mikate hawa. Leo umejaa hivi leo surprise ya nini? Ya nini nini? Mtaiona hiyo surprise leo. Leo mtalia. Aendelee mfalme Zumaridi. Hivyo sina budi kusema asante. Hii ni neema zaidi ya neema. Tunalala, tunaamka, tunatembea, tunapiga hatua namna hii, tuko wazima. Shetani anatutamani kila leo, akituangalia anatuletea mate, hatulogeki. Mwambie jirani yako, mimi silogeki, labda wewe. Mwambie mimi silogeki, labda wewe mwenzangu. Mwambie tena mimi silogeki, hata mimi silogeki. Sema amina, watumishi wa Mungu. Wanatutolea macho kila leo, wanatuwazia kutubeba kila leo. Wakituona tunanona, wanaanza kufikiria kutukamua mafuta. Mafuta yetu sisi hayatoki, yatatoka ya huko. Au sio watoto wa ufalme Zumaridi? Nataka leo amani tawala, sio usingizi, amani tawala. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Wanatutolea kafara, tunabomoa. Wanamwaga kafara za wanadamu, sisi tunakuja na 50,000. Au sio watumishi wa Baba? Tunaendelea kuishi na kusurvive. Wanatuona. Wanatuona tupo. Tuko gado. Tunatembea kwa amani.
Asifiwe. Wanatafakari kutupeleka kwenye mikuyu, ndio wanapofugia watu kwenye mikuyu, mkuyuni pale pale mkuyuni kuna watu. Yule mfalme Zumaridi. Wanatufikiria kutupeleka kwenye mamikuyu, mamibuyu, mamikuyu, mamkaratusi, mamiarobaini. Mtoto wa Zumaridi aende kwenye arobaini akakae yeshiwe mbwa. Mtoto wangu mimi, mtoto wangu mimi. Mtoto wa mfalme Zumaridi, mimi niko.
Matumizi. Hatukai kwenye mamitungi ya watu. Hatuendi. Hatuendi. Haendi mtu kwenye kaburi. Haendi mtu kwenye kaburi. Shangwe na vigelegele. Cheza kwa Bwana. Cheza cha. Leo mpaka ibada ishe leo mnatoa jasho. Ibada takatifu. Yaani huku kama kuna mgeni, sio ibada gani hizi? Hizi ndio ibada za mbinguni. Hizi ndio ibada za mbinguni sasa hizi. Ibada za wapi hizi? Hizi ndio ibada za mbinguni. Tunaunganika na mbingu, shangwe muda wote, furaha muda wote. Sio mnaungana kuzimu. Mmetulia pole na amani, wakati mnaona tu. Hamna mtumishi. Haendi mtumishi kule. Sasa nakwambia kama nyumbani unaishi na mchawi, wewe ishi naye, tunampa na maji ya kunywa. Ishi naye. Mchawi. Mtoto wangu aogope mchawi. Yaani roho ya kuogopa mchawi kutoke. Wewe una nguvu ya juu, mchawi na nguvu ya chini. Unaogopa mchawi. Cha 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 cha. Au sio watumishi wa Mungu? Hakuna kuogopa kuzimu. Tunatembea kifua mbele, tuna mbingu. Cha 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 cha. Cha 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 cha. Au sio watoto wangu? Sisi hatuziki mtu aliyeenda chini. Tunazika aliyeenda juu. Cha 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 cha. Aisee, leo raha ya mbinguni. Raha ya mbinguni tena. Sema amina bwana mfalme Zumaridi. Eti makanisa mengine kila wiki wanazika. Kila wiki wanazika, nani anawachukua? Kila wiki neema ikuangazie. Mungu amemchukua. Hata kufuka siku ya mwisho. Why? Why? Eh? Kila wiki wanazika. Leo ameenda huyu, kesho kaenda huyu, lini kaenda huyu. Wewe umekaa hapa karibu, si mnashukaje? Unaona wajanja.
Mfalme Zumaridi. Yaani hapo natembea nguvu tu. Leo utahubiri kwa elimu leo. Hali ya hewa leo utahubiri kwa elimu. Sema amina, watumishi wa Mungu. Nani anaenda kuzimu aliyebeba umiliki? Umemiliki nguvu ya Mungu. Una mtumishi ambaye ana nguvu ya Mungu. Unatolewaje kafara kwa mfano? Eh? Kwa mfano unaendaje kuliwa nyama? Kwa mfano unaendaje kwenye mikuyu? Unaendaje kwenye mitungi ya watu? Maana wachawi wanaweka mpaka ndani ya mitungi. Kwenye mtungi mtu anakuja kufungua kunywa maji, kuna msukule ndani ya mtungi. Anatunziwa ndani ya mtungi. Na wachawi wanajua leo Mungu. Wanawatunza watu kwenye juu ya madari. Juu ya dari ya nyumba yuko watu kule. Eh? Kwenye mitungi wamo watu, kwenye mtungi. Eh? Wamo watu ndani ya mtungi.
Mbingu imeshashuka. Iko hapa mbingu. Tayari mbingu iko hapa, imeshuka. Mbingu iko leo, ibada ya leo mimi sijui nitahubiri nini leo. Leo sijui. Sasa nifanyaje leo mimi? Nihubiri nini? Sema amen. Haya, fungukeni. Fungukeni jamani, funguka. Watu washikilia na sidondokele maana funguka, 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 funguka. Funguliweni wote. Kwa kweli tuko mbinguni leo. Leo tuko duniani, leo tuko mbinguni. Haya, fungukia watoto wangu. Hamjalishi suruali nyeupe leo zimelala mbali. Asante Mungu kwa ibada Baba. Asante Baba yangu Zumaridi. Asante Mungu wangu kwa amani kubwa ulishushia. Asante sana. Tubarikiwe sasa. Jamani mkakae basi wengine sitainuka tu hawa. Mkakae sasa. Leo hii. Naona maandalizi ya wale yanavyokuwa. Ukiwa katika roho, acha wewe. Sasa hivi kuzimu inaporomoka tu, inalipuka tu. Kuzimu inaungua tu. Yaani amani hii kuzimu inaungua tu. Inaungua tu. Wewe Isaka yaya, kwa kutulia baba, tulia. Maana wewe ndio mwanzilishi. Haya, mfungie watumishi, funguka. Maana nikianza tena kuhubiri hapa mtaendeleza. Nguvu ni kubwa. Unaona ibada za mbinguni. Hizi ndio ibada za mbinguni. Sio ibada za lisali moja tu. Nendeni na lisali moja mjana amani. Amani ya wapi? Imejaa magonjwa, imejaa vipande mnaogana wao kwa wingi. Ayule mfalme Zumaridi. Tengeneza maiki vizuri. Nikianza kutembea hapa nitembee kitakatifu. Apewe sifa Mungu chini ya juu. Supply, supply. Yeye mbona amekaa hapa ili ende? Nasubiria tena Mungu. Mbona sikaa karibu nasubiria. Na wengine hawapo. Wanasubiria kwenda. Watumishi, ibada Mungu ameitabiri. Subiri mje msikize maono hapa. Nimeona kwamba maono yasisikilizwe ili tuone uhalisia wa jinsi ambavyo Mungu ametuambia maombi ya jana jioni. Nimeona kwamba yasisikilizwe kwanza maono ili tuone ambacho Mungu ametuambia jana kwenye maombi ya kukaribisha ibada. Sasa tumeona kile Mungu ametuambia kwenye maombi ya ukaribisho wa ufunguzi wa ibada, tumekiona hata kabla hamjakisikiliza. Huyo ndio Mungu anayesema. Nani anaenda mkuyuni? Nani anaenda kwenye mtungi? Nani anaenda juu ya dari? Nani anaenda mashambani kulima? Nani anakamuliwa mafuta? Hayupo mpaka kuzimu nasikika, hayupo. Ayule mfalme. Wanaoikataa imani ya Mungu, wanaoipinga imani ya Mungu amewaijilia. Hao ndio wanakwenda mashambani, hao ndio wanakwenda kwenye juu ya dari, hao ndio wanakwenda kwenye mitungi, hao ndio wanakamuliwa mafuta, hao ndio wanapitia mateso ya kubanikwa. Wanaoikataa imani ya Mungu wa kweli.
Wametuijilia na kuipinga na kuikataa na kuitemea mate na kuitukana. Hao ndio wanaorogwa. Mimi kwangu hamna kurogwa. Kwangu hamna kurogwa. Hakuna. Unarogeka wewe, wewe unakufa kwa mpango wa Mungu. Na kwanza sisi huwa hatufi, tunakufa sisi. Tunahama. Mtu aliyejua imani ya Mungu anahama katika mwili, anaingia katika maisha ya rohoni, ya afi. Anayekufa ni anayekwenda kuteseka. Asante Zumaridi kwa utukufu wako. Na watu wanataka waimbe wimbo mmoja hapa, naomba tu sasa niwakaribishe. Si mnaimba au mnafanyaje? Wanaotaka kuimba wimbo wanawakaribisha hapa watumishi wa Mungu. Kuna kawimbo kazuri hapa kama Mama Samsoni. Wamekaomba watu wakaimbe. Karibuni watumishi wa Mungu. Sikiliza ujumbe huu. Mama Samsoni.
Yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.